Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Habari za wakati huu mtazamaji, na karibu katika mfululizo wa vipindi hivi vya usafiri na maendeleo vinavyoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Vipindi hivi hukujia kila siku ya Jumanne muda kama huu, na ninayekuletea simulizi hii ni mimi Deusdedit Masemba. Karibu. Mtazamaji, kipindi hiki kinaangazia kilele cha maadhimisho ya wiki ya usalama wa reli iliyofanyika katika viwanja vya Chuo cha Teknolojia ya Reli mkoani Tabora, ikiwa na kauli mbiu isemayo usalama unaanza na wewe, chukua tahadhari. Na mgeni rasmi wa maadhimisho hayo alikuwa Dr. Ali Possi, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi, ambapo alipata wasaa wa kutembelea banda la Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na kujionea namna mamlaka hii inavyotekeleza majukumu yake.
Upande wa reli sisi tunasimamia kuanzia ujenzi wa reli yenyewe, udhibiti ubora wa reli yenyewe, usalama katika uendeshaji wake, pia tunatoa ithibati kwa vyombo vinavyopita kwenye eneo hilo la reli. Mamlaka hii imekuwa ikifanya kazi hizo kwa kutumia kanuni mbalimbali na uendeshaji wetu umekuwa sana mashirika ya usafirishaji kama TAZARA, TRC na wengineo. Kuelekea SGR sisi tumejiandaa, ni mmoja kati ya watu ambao tutatoa sasa ithibati ya mradi wa SGR ili uweze kuanza operation zake. Kwa hiyo mamlaka yetu imekuwa ikishiriki sana katika usafirishaji wa reli na imekuwa mbele katika kuhakikisha kwamba reli zinakuwa salama, reli zinafanya kazi kwa ufanisi na kurudisha tija kwa uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali yetu. Kwa hiyo tunakukaribisha na tunashukuru sana katika banda letu. Asante.
Miaka 5 hali ikoje? Tuna improve kwenye usalama, ajali na mengineo?
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika takwimu tulizonazo kwa miaka 5 iliyopita, nikianza na shirika la reli nchini TRC, imekuwa na improvement kutoka usafirishaji wa tani chache, sasa hivi wanakwenda vizuri sana, haswa baada ya kuwa reli imekarabatiwa na uwekezaji ambao serikali umeifanya. Kimojawapo ambacho serikali ilikifanya ndani ya miaka 5 iliyopita ni kuongeza uwezo tendea kazi. Kwa upande wa ajali naweza nikasema kwamba zipo, lakini sio kwa kiwango kama kilivyokuwa miaka ya nyuma. Baada ya kuwa reli imekarabatiwa, reli iko vizuri, tunaamini kwamba zinazidi kupungua siku hadi siku. Asante.
Katika ufunguzi wa hafla hii, Dr. Possi anaelezea tathmini yake kwa ufupi kuhusiana na kauli mbiu ya maonyesho haya kwa mwaka 2023.
Tukitafakari kauli mbiu ya usalama unaanza na wewe, chukua tahadhari, utaona kuwa inabeba ujumbe mkubwa sana, na hasa ukielekeza katika maisha yetu ya kila siku. Kila kitu tunachokifanya tunapaswa kwanza kufikiria, je, ni salama kwangu? Ni salama kwetu? Ni salama kwa familia yetu? Ni salama kwa jamii yetu? Ukiliona sio salama kwetu, kwako au kwa familia, basi binadamu mwenye akili timamu hawezi kuacha jambo lisilo salama liendelee. Kuna hatua lazima tutachukua, tahadhari lazima tuwe nazo. Kama si salama au changamoto ya kisalama imetokea, basi marekebisho inabidi yachukuliwe. Sasa linapokuja swala la usalama wa reli, nalo linaanza na mtu binafsi. Kwa hiyo mtu anapopita kwenye njia ya reli lazima uwe makini kuzingatia alama za usalama zilizowekwa. Unapokaribia kwenye reli, punguza mwendo. Kama ulikuwa unatembea kwa mguu au kwa chombo chochote, basi punguza mwendo, angalia ishara yoyote pande zote. Then treni inapokaribia eneo uliopo, toka pande zote, kulia na kushoto, kabla hujaamua kuvuka reli.
Mtazamaji, ili kuhakikisha sekta hii ya usafiri wa reli inakuwa na manufaa kwa wananchi na serikali kwa ujumla, Dr. Possi anatoa maelekezo kwa shirika la reli nchini TRC pamoja na mamlaka ya reli Tanzania na Zambia TAZARA.
Kwa kuwa siku hii inahusu usalama wa reli na wananchi kwa ujumla, Pia nipende kusema machache yanayohusu sekta yetu ya reli na kutoa maelekezo mbalimbali. La kwanza ni kwa shirika letu la reli TRC. Mheshimiwa Rais amedhamiria kuunganisha mtandao wa reli nchi nzima, na kama tunavyofahamu hivi punde tutazindua kipande kinachoanzia Tabora kwenda Kigoma. Na Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake amekuta miradi ya kipande cha kwanza na cha pili kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Morogoro mpaka Makutupora ikiwa katika hatua za katikati. TRC ikishirikiana na serikali tumeendeleza miradi hiyo na sasa imefikia hatua za mwisho. Nitoe maelekezo kwa TRC kuhakikisha kipande cha kwanza na cha pili kinakamilika kwa wakati, kwa sababu imeshakaa muda mrefu. Wananchi hatuwezi kuendelea kusubiri mradi hii ya kipande cha kwanza na cha pili inachelewa kukamilika. Inavyozidi kuchelewa ndipo inapokuwa ni gharama zaidi kwa serikali. Lakini pia wananchi wana hamu ya kupanda reli kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora kuona reli ya mwendo kasi, baadaye kutoka Makutupora mpaka Tabora, Isaka mpaka Mwanza na baadaye Tabora mpaka Kigoma. Kwa hiyo TRC tuhakikishe tunamaliza mradi huu, vipande hivi viwili ambavyo vimefika hatua za mwisho asilimia zaidi ya 96, tumalize kwa wakati. Pili ni nitoe taarifa tu kwa wananchi, wizara kushirikiana na TAZARA tuko katika hatua za kuboresha miundombinu ya TAZARA. Yote haya serikali yetu tunafanya kwa madhumuni kuwa uchumi wa nchi yetu utakuwa. Wote tunafahamu sekta ndogo ya reli ni kichocheo kikubwa cha uchumi, lakini pia ni kichocheo kikubwa cha utoaji huduma, kwani reli itasaidia usafirishaji wa mizigo hususan kutoka bandari yetu ya Dar es Salaam mpaka nchi jirani, lakini pia ndani ya nchi yetu. Lakini pia wananchi tutakuwa tunapata huduma, mtu atatoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kwa usafiri wa reli kwa raha na mustarehe. Pamoja na mengineo, pia serikali ya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan tunaangalia kuunganisha nchi yetu ya Tanzania na nchi jirani Burundi na Demokrasia ya Kongo, ambapo reli hii itaunganika, wananchi wanaweza wakasafiri, lakini pia kusafirisha mizigo yetu na uchumi wa nchi kukua. Kwa hivyo basi niwape matumaini wananchi, sekta hii ndogo ya reli serikali inaiangalia kwa makini, Rais anaiangalia kwa makini, na bahati nzuri serikali kupitia bunge letu imepitisha bajeti ya kutosha ambapo inaendeleza miundombinu hii na vile vile kuhakikisha usalama wa wananchi unaendelewa kutunzwa.
Bado tupo na Dr. Possi, na hapa anatoa rai kwa wananchi waishio kando kando ya reli waendelee kuchukua tahadhari wanapofika makutano ya reli na barabara.
Tunapohitimisha maadhimisho ya wiki hii ya usalama wa reli 2023, na wasihi wananchi wote kuendelea kuchukua tahadhari kwenye makutano ya reli na barabara. Aidha, ni wasihi wa Tanzania wote tuwe walinzi wa miundombinu ya reli kwa maendeleo yetu wote. Nipende kusisitiza katika eneo hili, Mheshimiwa Rais na serikali yake, lakini pia kama wananchi tunatumia pesa za nchi na serikali kutengeneza miundombinu ya reli. Miundombinu hii ni gharama kubwa sana.
Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi na sisi sote kwa ujumla kutunza miundombinu hii, kwani tunapoiharibu ndipo pia tunapohatarisha usalama wa usafiri wetu wa reli. Hivyo basi, tukiona mtu au kundi la watu linahujumu miundombinu ya reli, huo ni uhalifu na pia ni uhujumu uchumi. Kama serikali hatuwezi kufumbia macho. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nitamke rasmi kuwa maadhimisho ya wiki ya usalama wa reli kwa mwaka 2023 yamehitimishwa rasmi.
Profesa Ahmed Mohamed Ame ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya LATRA na hapa anaelezea wajibu wa LATRA katika sekta ya reli nchini.
Kwetu kama wadhibiti wa kiuchumi na kiusalama, tunatambua nafasi yetu katika kuhakikisha usalama wa reli unapewa nafasi inayostahili. Hii ni pamoja na kusimamia viwango katika ujenzi wa miundombinu na uendeshaji wa huduma. Na hapa tunapata faida kubwa ya kushirikiana na wanachama wenzetu wa SARA ambao wamepiga hatua zaidi katika udhibiti na kutoa huduma za usafiri wa reli.
Mtazamaji, Profesa Ame anatoa pongezi zake za dhati kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwezesha ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa SGR.
Tunatoa shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwezesha ujenzi wa mradi mkubwa wa reli unaoendelea pamoja na kuboresha miundombinu ya reli iliyopo. Kwa hakika sisi sote kama wadau tunapaswa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuzingatia usalama wa reli na kutekeleza masuala mbalimbali yanayoongeza tija katika matumizi ya miundombinu ya reli.
Bado tupo na Profesa Ame na hapa anawakumbusha TRC pamoja na TAZARA kuzingatia sheria za reli ikiwa ni pamoja na kutumia mifumo ya kielektroni ili kuleta ufanisi katika utendaji na ukusanyaji wa mapato.
Tunaendelea kuwakumbusha waendeshaji wa huduma za reli nchini ambao ni TRC na TAZARA kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa huduma za reli ili kuhakikisha usalama na kutoa huduma kwa ufanisi, ikiwemo treni kufika vituoni kwa wakati. Tunaendelea kusisitiza juu ya matumizi ya mifumo katika kuongeza ufanisi. Hii ni pamoja na mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari, yani VTS, na mfumo wa tiketi mtandao ili kuongeza usalama na kuhakikisha ufanisi wa kiuchumi katika reli zetu. Yote haya yanawezekana iwapo tutaamua kubadilika. Tunapoelekea kufunga maadhimisho haya ya wiki ya usalama wa reli yenye kauli mbiu ya usalama unaanza na wewe, chukua tahadhari, na wasihi wananchi wote na madereva wa vyombo vya moto kuchukua tahadhari endelevu wanapotumia miundombinu ya reli. Tunaamini kuwa mwisho wa maadhimisho haya sio mwisho wa tahadhari za usalama.
Mtazamaji, Mhandisi Hanya Mbawala ni kaimu mkurugenzi udhibiti usafiri wa reli kutoka LATRA na anatuelezea majukumu ya kiudhibiti ya LATRA kwa upande wa reli.
Watu wengi wanaiona LATRA kwenye usafiri wa barabara, lakini jukumu kubwa lipo kwenye usafiri wa reli, kwa sababu ndani ya usafiri wa reli ndio tunatoa ithibati ya ujenzi wa miundombinu, vitendea kazi vikiwa vichwa vya treni, vikiwa mabehewa ya treni. Kwa hiyo sisi kama wadhibiti tunawasimamia na kuhakikisha kwamba kazi hizi zinafanyika kwa wepesi. Kama alivyosema mgeni rasmi, karibu tutaanza majaribio ya usafiri wa SGR. Wananchi tunatoa wito kuhakikisha kwamba huingii kwenye fence. Ndio maana SGR yote imewekewa fence. Unatakiwa usiruke ukaingia ndani ya fence, utapata madhara makubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba elimu hii itawafikia na wananchi muifikishe elimu hii kwa watu wengine.
Mtazamaji, Wadau mbalimbali waliotembelea banda la LATRA walikuwa na haya ya kusema.
Nimeweza kupita kwa kila banda, tumepewa mafunzo kutokana na usafirishaji ya reli. Mafunzo yaliyotupa ni mazuri. Mimi ningependa tu kuwapongezi wafanye jitihada yao kwa haraka haraka ili kazi iweze kuendelea. Pia nashukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada aliyotoa nzuri kuweza kutufikishia ujumbe kama huu. Kwa hiyo napenda kuwapongeza sana. Wale watu ambao hawafuati sheria niseme ni wachache, hususan sana ni bodaboda ndio waga wanafujo sana. Ila wengi wetu wa baskeli tunafuata zile sheria ikiwemo na waendesha magari. Zile sheria tunazingatia sana. Lakini kwa wale wenzetu ambao hawafuati sheria, natakiwa wapate elimu na mafunzo zaidi ili waweze kufuata sheria za barabarani.
Kwa kweli leo ndio ilikuwa tunahitimisha haya maadhimisho ya reli. Kwanza moja ni kutoa shukurani tu kwa timu hii ambayo iliwekwa kwenye zoezi zima la kuhakikisha zoezi hili limekamilika. Tumepata elimu ya kutosha, ile vile vile tumejipanga vizuri kwa niaba ya kuhakikisha watu wanafuata sheria ambazo ziko kwenye vivuko vya reli. Hasa kwa sisi waendesha pikipiki na bajaji tunaangalia vivuko kabla ya kufika kwenye reli. Kuna alama ambazo zimesha kuelekeza kuwa kuna mita 300, mita 200, mita 100 umefika kwenye reli. Kuna njia moja, kuna njia mbili, yote tumepata elimu hiyo ya kutosha. Kwa hiyo ni moja ya kushukuru, hususan LATRA ni wako karibu sana na sisi waendesha vyombo vya moto na wanatukumbusha elimu hii mara kwa mara sana, na leo tumefurahi kwa pamoja, na kama ulivyoangalia bodaboda walikuwa wengi sana kwa niaba ya hicho kitu, na hizi siku karibia 3-4 wamezungukia kwenye vituo vya bodaboda, wote wamepata elimu ya kutosha. Ila kubwa zaidi nawaomba kwenye sehemu ambazo zinahitaji vivuko vya kufunga na kufungua, basi watusaidie hivyo vitu ili kuendelea kuwakumbusha, kwa sababu wanadamu ni wanadamu tu. Lakini kikubwa zaidi tumepata elimu ya kuchunga miundombinu ya reli ili kuhakikisha kushirikiana na kutoa zile ambazo tulikuwa tumeona taarifa zozote, ili kuhakikisha miundombinu ya reli inakuwa salama na sisi wote tutakuwa mabalozi wazuri kutoka tumepata elimu hii.
Nachowashauri bodaboda wenzangu, kwanza tahadhari ni kitu cha kwanza. Unapokuwa na tahadhari na safari yako, ndio ni usalama mojawapo, kwa sababu sisi bodaboda tunatofautiana matumizi ya barabara. Mimi nitasema na tahadhari, mwenzangu atakuwa na haraka zaidi ya tahadhari. Kwa hiyo nachowashauri bodaboda wenzangu, tuwe na tahadhari hasa hasa kwenye vivuko, sawa sawa na upande wa stesheni na vivuko vya barabarani, upande wa chekelaini za reli. Unakuta mtu kakunyoshia kibendera chekundu simama, unampita, hujui kinachokuja katikati pale. Kunachowaomba bodaboda wenzangu, tuwe na tahadhari juu ya hilo ili tuwe salama katika maisha yetu na hata aliyekuwa umembeba.
Mtazamaji, nikusihi uendelee kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Na mpaka kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha usafiri na Maendeleo. Ulikuwa nami Deusdedit Masemba, kwa heri.